Je, una maswali kichwani yanayokutatiza? Au kuna jambo fulani katika maisha yako linakutatiza na unashindwa kupata majibu ya moja kwa moja kuhusiana na hiyo hali? Inaweza ikawa ni kuhusiana na kazi yako, afya yako, ndoa yako, kipato chako au hatima yako hapa duniani. Basi usijali, universe ipo kwa ajili yako. Kwa kupitia nguvu za universe, unao uwezo wa kupata majibu ya maswali yako yote. Na uzuri ni kwamba majibu yanayotokana na universe huwa yapo sahihi, na ukiyafuata utaona jinsi ambavyo maisha yako yanakwenda vizuri kama ambavyo inatakiwa. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kutafuta majibu kutoka kwa universe. Ni nini kinakutatiza katika kichwa chako? Ni jambo gani katika maisha yako unashindwa kulipatia ufumbuzi? Unashindwa kujua kipi ni sahihi na kipi sio sahihi? Universe inataka kuzungumza na wewe siku ya leo. Hujaja katika video hii kwa bahati mbaya. Umekuja hapa kwa kusudi maalum. Kuna kitu fulani universe inataka kitokee katika maisha yako. Sasa naomba unisikilize kwa makini na uangalie kitu ambacho ninakifanya hapa. Nitakuelekeza spell rahisi kabisa. Hii spell mtu yoyote yule ana uwezo wa kuifanya akiwa nyumbani kwake. Hii ni spell kwa ajili ya kupata majibu ya maswali yako yanayokutatiza. Na hakikisha unajiuliza maswali ambayo majibu yake yatakuwa ni ndio au hapana. Kwa mfano, unaweza ukajiuliza, hivi huyu mchumba niliye naye ni sahihi kwangu au sio sahihi? Je, hii kazi ninayoifanya nitakuja kutoboa kweli kimaisha? Biashara hii ninayoifanya itaniletea faida? Unaweza kuona majibu ya maswali haya ni ndio au hapana. Sasa tunataka tupate uhakika kutoka kwa universe. Na unapofanya spell hii unaruhusiwa kuuliza swali moja tu. Yaani katika spell yako ifanyie kwa swali moja tu, usije ukabibanisha maswali 10 au maswali 20 kwa sababu kila swali litakuwa na jibu lake. Kwa hiyo ni vizuri unapofanya spell hakikisha unaweka swali moja tu kichwani mwako. Hatua ya kwanza kabisa ni kuandaa mazingira yako. Hii spell unaweza kuifanyia sehemu yoyote ile ambayo ni ina mazingira rafiki kwako. Inaweza ikawa ni chumbani kwako, sebuleni, jikoni au mahali popote pale ambapo wewe utakuwa comfortable. Unaweza ukachagua ukafanyia lodge, ukafanyia hotelini, popote pale, lakini make sure ni eneo lenye utulivu na ni eneo ambalo litakufanya uwe comfortable. Na hatua ya kwanza ni kama ifuatavyo. Utatakiwa kuzungusha duara eneo ambalo utafanyia spell yako, na duara hili unalizungusha kwa kutumia chumvi ya mawe. Naomba uzingatie, nimesema ni chumvi ya mawe, sio chumvi ya unga hii ambayo tunaitumia majumbani kupikia au tunaita table salt. Tumia chumvi ya mawe ambayo haijapitia kiwandani. Ukitumia chumvi ya unga ile inakuwa tayari imeshapungua baadhi ya nguvu za asili, kwa hiyo haitakuletea matokeo mazuri. Chumvi kazi yake ni kuleta protection, tunazuia nguvu mbaya zozote zile zisiweze kusogelea katika spell yetu. Kwa hiyo hapa tunajihakikishia kupata majibu yenye usahihi zaidi. Unaweza kuona duara ni hili hapa nimezungusha. Ni chumvi kidogo tu, wala haina haja ya kutumia chumvi nyingi. Baada hapo nitafunika chumvi yangu. Make sure chumvi yako hauiachi wazi kwa muda mrefu. Chumvi huwa ina tabia ya kufyonza negative energy au nguvu mbaya. Kwa hiyo ukiacha wazi kwa muda mrefu itafyonza nguvu mbaya. Baada ya hapo utatakiwa kuingia ndani ya hili duara la chumvi kwa ajili ya kufanya spell yako ya kupata majibu. Ndani ya hili duara unaweza ukatandika kitu chochote kile au ukakaa tu hivyo hivyo. Mimi nimetandika hiki ili niwe comfortable zaidi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua ni kitu gani. Unaweza ukaamua kutandika kanga, kitenge au ukaacha hivyo hivyo tu ukakaa. Hii spell yetu itahitaji uwe na vitu hivi hapa unavyoviona. Utatakiwa kuwa na karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa chochote. Utatakiwa kuwa na peni au marker pen yenye rangi yoyote ile, na pia utatakiwa kuwa na mshumaa wa bluu.
Kwa wale ambao wataweza kuupata mshumaa wa bluu, itakuwa ni vizuri zaidi ukatumia mshumaa wa bluu. Lakini kama utakosa mshumaa wa bluu, basi unaruhusiwa kutumia mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe huwa tunauita ni universal. Yaani unaweza ukautumia katika spell yoyote ile, spell ya pesa, ya mapenzi, ya protection. Kwa hiyo kama utakosa huu mshumaa wa bluu, usiwe na wasiwasi na wala usiwaze. Tumia mshumaa mweupe tu na spell yako itakwenda vizuri kabisa na utapata majibu yako. Sasa hii karatasi nyeupe unayoiona hapa, hii utatakiwa kuigawa katikati, yani iwe na pande mbili, huku na huku, kwa kutumia peni ambayo umeiandaa. Kwa hiyo nitagawa mstari kama hivi unavyoona. Baada ya hapo, katika hizi pande mbili ulizokwisha kuzigawa, itatakiwa uandike yes au no. Au unaweza ukaandika kwa Kiswahili pia, ukaandika ndio au hapana. Vyovyote vile inaruhusiwa. Kwa hiyo nitaandika upande wowote ule unaweza ukachagua, yani sio lazima kulia iwe yes afu kushoto iwe no. Popote pale wewe andika yes pamoja na no. Ninazikoleza ili uweze kuona vizuri kabisa. Huku nimeandika yes na huku nimeandika no. Huu mstari katikati ndio unatenganisha. Sasa huu mstari utatakiwa uukoleze, yani uwe mnenenene kidogo, ili mipaka iweze kujulikana vizuri kwamba huu ni mpaka wa yes na huku ni kwenye no. Kwa utakoleza kama hivi vizuri kabisa, yaani ili mradi tu mstari uwe mnene. Kama hivi. Nafikiri umeona. Ni kitu rahisi sana, mtu yoyote yule ana uwezo wa kukifanya. Baada ya hapo sasa utachukua mshumaa wako, kama ni wa bluu au kama ni mweupe, utatakiwa kuweka hapa katikati ya huu mpaka uliochora. Nafikiri unaona. Niangalie kwa makini sana. Kama utatumia ile mishumaa mirefu, ile mieupe ya kawaida, hakikisha huku chini unaweka kitu kigumu kwa ajili ya kusapoti, maana unaweza ukawa unakusumbua kudondoka dondoka. Lakini huu mimi wa kwangu ni mshumaa mfupi, ni mshumaa rasmi kabisa kwa ajili ya kufanya spell. Kwa hiyo hautakuwa na shida ya kudondoka dondoka. Baada ya hapo utatakiwa kuwasha huu mshumaa. Utawasha kama hivi. Huu mshumaa ukishawaka kama hivi, sasa ni muda wa wewe kuuliza swali kwa universe. Una jambo gani linakutatiza kichwani mwako? Kumbuka inatakiwa uje na swali moja tu. Yaani katika kila spell unauliza swali moja. Na hili swali unaweza ukaliuliza kwa sauti au kimoyomoyo, yani kwa kutafakari. Kwa hiyo wakati huu mshumaa unawaka, unatakiwa ufunge mikono yako hivi kwa pamoja, kisha iulize universe. Taja ni jambo gani linakutatiza na litaje katika mfumo wa kupata jibu la ndio au hapana. Yaani usiulize swali ambalo linahitaji majibu marefu. Uliza swali ambalo jibu lake litakuwa ni ndio au hapana. Sisi tunaelewana. Unaweza ukauliza, je, nikituma maombi ya kazi nitapata? Hii biashara niliyoianzisha itaniletea faida? Je, huyu mchumba niliyempata ananipenda? Kwa hiyo chagua swali mojawapo ambalo linakutatiza sana na unahitaji majibu yake. Uliza kwa universe wakati huu mshumaa ukiwa unaendelea kuwaka. Baada ya hapo unaweza kuendelea kukaa kwa kuutazama huu mshumaa jinsi unavyowaka au ukaendelea na shughuli zako nyingine. Lakini keep in mind kwamba jibu lako linatoka hapo hapo. Yaani huu mshumaa utakapomalizika kuwaka au wakati unaendelea kuwaka, utaona jibu lako kutoka kwa universe. Jibu lako unaliona vipi? Wakati huu mshumaa unaendelea kuwaka, Angalia huu ujiuji unaotoka kwenye mshumaa unadondokea zaidi wapi? Je, unadondokea katika sehemu ya no au yes? Kama utaona huu ujiuji unadondokea zaidi katika upande fulani, either upande wa yes au no, basi hilo ndilo jibu lako. Na ni muhimu uzingatie kwamba hakikisha huu mshumaa unawaka non-stop bila kuzima mpaka mwisho, ndipo ujue jibu lako ni lipi. Kwa sababu mwanzoni unaweza ukaona huu ujiuji unadondokea upande wa yes, lakini kadiri unavyoendelea kuungua ikabadilisha direction, huu ujiuji ukawa unadondokea upande wa no. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia mpaka mshumaa uishe kabisa, ndipo ujue majibu yako hasa ni yepi. Na kama ikitokea huu ujiuji ukawa katikati au ukadondokea sehemu ambazo zipo sawa, yani katika yes na no, kwa hiyo yani unakuwa unashindwa kuelewa jibu ni lipi, ni yes au ni no, hapo unatakiwa kurudia spell yako. Inawezekana wakati unauliza swali kwa universe, kichwani mwako ulikuwa na maswali mengi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo universe ikashindwa kuelewa ni swali lipi hasa unataka majibu yake, au hilo swali lako hukulitilia mkazo, yani hukuwa serious sana katika kuuliza hilo swali. Kwa hiyo make sure unarudia tena na unaweka swali lako clear kabisa, na hakikisha kichwani mwako unakuwa na hilo swali moja tu. Inatakiwa upate jibu moja tu linaloeleweka. Kama ni yes iwe ni yes, na kama ni no iwe ni no. Isiwe yes no, hapana. Kwa mfano kama hapa mimi tayari nimekwisha kuanza kupata direction ya majibu yangu. Universe tayari imeshaanza kunionyesha majibu. Naona huu ujiuji unaelekea zaidi katika upande wa no. Kwa hiyo hapa moja kwa moja jibu la swali langu litakuwa no. Lakini nitaendelea kusubiri mpaka pale mshumaa utakapoisha ili niweze kupata uhakika zaidi. Je, ni no au ni yes? Na ninaomba uzingatie swala hili hapa. Ukishauliza swali kwa universe, hautakiwi kulirudia tena katika maisha yako. Yaani kwa mfano, umeuliza swali kuhusiana na biashara yako. Umeuliza kwamba je, hii biashara itaniletea faida? Ukishauliza hivyo hutakiwi kuuliza tena, yaani hutakiwi kurudia rudia. Hiyo ni ishara ya kwamba huna imani au majibu uliyopata kutoka kwa universe wewe huyaamini. Na universe ili iweze kufanya kazi vizuri kwako inatakiwa uiamini. Kwa hiyo kuwa na imani, amini hilo jibu ulilopata ndilo jibu sahihi. Ukianza kurudia rudia utakuwa hupati jibu sahihi na utaona majibu yanabadilika badilika na utashindwa kuelewa sasa lipi ni lipi. Kwa hiyo lile jibu la kwanza ndio unatakiwa ulichukue na uishi nalo. Kama ni no, amini ni no kweli, na kama ni yes, amini ni kweli ni yes. Kuna watu wanaweza wakafanya spell hii wakiwa na majibu yao kichwani, yaani wana wish kwamba jibu lije ni yes au liwe no. Kwa mfano, mtu anaweza kauliza, je, mwaka huu nitapata ujauzito? Na huyo mtu ni mhanga wa kutafuta mtoto muda mrefu sana. Kwa hiyo obvious jibu analolitaka ni ndio. Sasa universe itakapokuambia no, usikasirike na wala usitake kuforce iwe yes kama vile ambavyo wewe unataka. Universe kazi yake ni kukuambia kilichopo mbele yako au kukuambia nini kinaendelea katika maisha yako. Basi. Kwa hiyo kaa tayari kwa kupokea majibu ya aina yoyote ile, na wala usifikirie kwamba hilo jibu ulilolipata ndio universe inataka wewe uwe hivyo. Hapana. Universe imekufichulia ukweli ambao wewe ulikuwa hujui. Kwa hiyo kama utataka ufafanuzi zaidi kuhusiana na majibu utakayopewa, nikushauri tu fanya meditation. Meditation ndio inaweza kukupatia majibu kwa kina. Kwa nini hiyo kazi haikufai? Kwa nini huyo mchumba uliye naye hakufai? Kila kitu utakipata kwa kupitia meditation. Ingia katika tafakari ya kina, zungumza na universe. Siku zote universe ipo tayari kukusikiliza na kukupatia majibu. Jamani, hapa kama unavyoona katika huu mshumaa, universe inaendelea kutupatia majibu.
Ujiuji mwingi naona unazidi kuelekea katika upande wa no, ingawa kuna ujiuji kiasi upo katika huu upande wa yes. Lakini swala la msingi tunaangalia umeelekea zaidi upande gani. Na pia inatakiwa uzingatie huu mshumaa usizimike, yaani usije ukauwasha tena kwa mara ya pili, hapo spell yako inakuwa imeharibika. Kwa hiyo zingatia kuchagua eneo ambalo lina utulivu, eneo ambalo halitakuwa na upepo mwingi, ili mshumaa wako usije kuzimazima. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Ukiwasha mara moja imeisha. Kama unavyoweza kuona, mshumaa tayari umemalizika kuwaka na jibu tulilopata ni no. Hili ni jibu kutoka kwa universe. Kwa hiyo lile swali ambalo nilijiuliza wakati nawasha huo mshumaa, jibu lake ni hapana. Hebu angalia vizuri jinsi huu ujiuji ulivyojigawanya. Unaweza kuona wazi wazi kabisa umeelekea zaidi katika upande wa no. Kwa hiyo jibu letu ni no. Wakati unafanya hii spell, hakikisha unakuwa na vitu vitatu ndani yako. Kitu cha kwanza ni kuamini katika nguvu za universe. Amini kwamba universe ipo kwa ajili ya kila mtu hapa duniani, na yeyote yule ambaye ataamua kutumia nguvu za universe atapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kitu cha pili, amini katika nguvu zilizomo ndani yako. Kila mwanadamu huwa na nguvu za mtetemo ndani yake. Kwa kupitia nguvu hizi, unao uwezo wa kuuamrisha ulimwengu kitu chochote kile na kikaja kutokea katika maisha yako. Na pia kitu cha tatu, amini kwamba hiki unachokifanya kitakwenda kukuletea matokeo mazuri. Amini kwamba hujaletwa katika chaneli hii kimakosa au kibahati nasibu. Umekuja hapa kwa kusudi maalum. Kwa kupitia spell hii utapata majibu ya maswali yako. Usiwe na wasiwasi wala woga, na amini kwamba unachokifanya ni sahihi. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au Muislamu, utapata matokeo mazuri kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo mazuri. Nikutamkia ushindi, mafanikio na baraka tele utakapokwenda kufanya spell hii. Hii karatasi ambayo ina majibu ya spell yako, hii hapa ambayo ina mabaki ya mshumaa, unaweza kuichoma moto au ukaitupa sehemu ambapo huwa unatupa takataka. Hakuna tabu yoyote ile. Tayari imeshamaliza kazi yake, kwa hiyo haina kazi tena. Nikushukuru sana na tukutane tena katika video inayofuata. Sasa ili isikupite, hakikisha una subscribe channel hii. Asante sana na uwe na wakati mwema.